Msijaribu kuupoteza wakati wenu kwa yale ambayo hayamfurahishi na hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahani'an liman taraka dunya qabla an tatrukahu, pongezi na heshima ni kwa yule ambaye ataiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Wabana qabrahu bil amali salih, na akaamua kuijenga kaburi yake kwa matendo yake mema, kabla an yadkhulahu, kabla hajaiingia kaburi hiyo. Huyu ndiyo mwanamume, ndiyo shujaa ambaye ataamua kuiacha dunia kabla dunia haijamuacha, ambaye ataamua kuyafanya mema, kuyafanya mazuri kwa ajili ya safari yake nzito anapoelekea kwenye kaburi. Huyu ndiyo shujaa. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, an-nafsu tabki ala dunya wa kad alimat, nafsi ya mwanadamu inalia kwa ajili ya dunia, inalilia maisha yaliyokuwa bora, inalilia maisha yaliyokuwa mazuri, wakati nafsi yenyewe inafahamu na kujua anna salamata fiha tarku ma fiha, hakika ya usalama na amani ya nafsi hiyo ni kuiacha dunia na kuviacha vilivyomo ndani ya dunia. Leo kila mmoja analilia awe na gari zuri, kila mmoja analilia awe na nyumba nzuri, kila mmoja analilia awe na mke mzuri, kila mmoja analilia awe na makampuni, awe na mashamba, lakini hakuna anayelilia awe na maisha mazuri kesho akhera. Ukiamka asubuhi wala ukumbuki kumsujudia Allah jalla fi'ula, unaonekana barabarani baridi kali, wapi unakwenda kutafuta maisha? Maisha hayo ambayo unayopambana kwa ajili yako, wala haukumbuki maisha yako ya akhera. Na hii ndiyo hasara kubwa ambayo leo tuko nayo katika maisha yetu. Kila vikao utakavyoviona watu wamekaa wanajadiliana happiness, maisha mazuri, maisha mazuri. Huwezi kumsikia mtu anamwambia mwenzake, shekhe wangu, vipi akaunti yako ya akhera inasomaje? Lakini mtu anamuuliza mwenzake, mpaka sasa kwenye akaunti yako umewekeza kitu gani? Haukuambiwa usiitafute dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tansa nasibaka min dunya, usisahau sehemu yako, fungu lako la maisha katika dunia. Kuwa na maisha mazuri shekhe, lakini je, maisha mazuri ya akhera umeandaa vipi ndugu yangu katika imani? Ndiyo hapa tunasema an-nafsu tabki ala dunya wakad alimat, nafsi ya mwanadamu kila ikikaa yalilia ulimwengu, lini mimi nitakuwa tajiri? Kwa lugha ya Nairobi, lini nitaomoka? Lini nitakuwa kama fulani wa fulani? Wakati nafsi yenyewe inaelewa anna salamata fiha tarku ma fiha, hakika ya kusalimika nafsi ya mwanadamu ni kuviacha vilivyomo ndani ya ulimwengu. Ushakuwa na magari 10, kesho wapanda hili, kesho kutwa lile, mtondo lile, mtondogoo lile. Ushakuwa na nyumba kama 50, maisha ya hapa yamekushinda, wacha niende kwenye nyumba yangu fulani. Je, utakapokufa utazikwa na nyumba? Je, utakapokufa utazikwa na gari? Je, utakapokufa utatiliwa milioni 200 kwenye briefcase uwekwe nayo kaburini ukatumie kesho akhera? La, hapana. Msikilize Imamu Shafi anasema nini? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba mtu baada ya kufa kwake atakwenda kuishi, illa allati qabla almauti yabniha, isipokuwa nyumba kabla hajakufa aliamua kuijenga akiwa duniani, akiwa hai. Yaani ile nyumba ya akhera unaijenga ukiwa hai. Wakati ule uko hai, una nguvu zako, Fanya matendo mema kwa ajili ya kuitengeneza nyumba yako ya kesho akhera. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, nyumba yake ya akhera akiijenga kwa mambo mazuri, amali njema katika hii dunia, basi mashukio yake kule yatakuwa mazuri kabisa. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, lakini akiijenga kwa mambo ya maovu, wewe ndio mzinifu, wewe ndio msengenyaji, wewe ndio mbea, wewe ndio mlaji riba, wewe ndio mnywaji pombe, wewe kila aina ya mazagazaga ya madhambi uko nayo, khaba baniha, ameliharibu jengo lake la kesho akhera. Utakwenda kumlaumu nani? Allah atasema hapana, sisi hatujawadhulumu, lakini nafsi zenu wenyewe mmefanya nini? Mmejidhulumu.